Nilikuja na Chicha. Nikaeka mafuta.
Ehe.
Sawa. Na hiyo ndio tulielewana. Mimi sasa kama nataka kuhire gari, nitahire gari na nikuje nayo.
Ndio.
I'll do that.
Haya.
But Chicha aliniambia tunaweza enda na yeye na mimi nikaweka fuel na tukakuja. The only thing was there kufika kwa mali safi juu alikuwa na matanga. Hizi vitu zingine nonsense.
Nonsense.
Evans, mimi unaweza niambia kitu. Tumekuwa na wewe kwa Nyakwar, mama wako akakupigia video call hadi ukatoka nje. Kama unabaiwa pombe, me I don't give a fuck about you. Na huwezi nifanyia chochote na kuambia kila siku. Hata ukue aje, ukue na muscle, uende gym, bro, you won't do for me anything. Try me.
Kapuda.
Usinione tu hivi mimi niko na mwili kama ya hiyo nini. Try me, bro. Mtajua King Master ni nani. Mimi am a boxer. Nilisomea boxer. I'm a box. Nimefanya boxing, sawa? Mimi nimesomea CCTV operator management, bro. Nikasoma lifeguard, nikasoma private security, nikasoma license driving. Niko nayo. Wewe umesoma hizo vitu. Ulienda shule gani wewe? Ama ni bangi ilikutoa shule?
Ala.
Ulienda shule gani? Hizo ni professional niko nayo kwa akili na certificate.
Hapo ni huyo aitwaye King Master aka Broki Broki akimweleza Kapunye wa kiume aka Evansi na kumwambia kwamba nitahakikisha na kupiga mwisho wa siku nikuingize kwenye show, nikuingize kwenye shimo la choo ambacho linachimbwa ushago nyumbani kwenu. Nimesomea security, nimesomea mambo ya boxing, nikikupiga unanyamba kama marehemu mtarajiwa. Kiujumla, cheza na dada yako Cindy, usicheze na maisha yangu. Hapo hapo majirani nikakimbia haraka sana, nikamkuta Kadama aka Joffrey, mwite Madam Kadama au mwite Baba Misamba kutoka Germany, huku akilalamika akidai kwamba marafiki wamemtenda, na huku majirani inasemekana kwamba yeye ndio hutenda marafiki na kuplay victim. Ghafla bin vu alipoingia mgeni wa kike ndani ya nyumba, ndipo alipomsogezea pombe. Joffrey jicho la kumania likamwambia hapana, inawezekana umeniwekea sumu, onja hiyo pombe ndiyo unipatie na mimi ninywe. Mambo yalikuwa ni mengi ndani ya nyumba hiyo. Joffrey, chukua maiki.
Unataka uniwekea dawa? Hapana, kwa nini unachukua hii glasi na ulikuwa na glasi yako?
Dawa.
Nani lazima ukuwe unaangalia vitu. Onja kwanza ndio nipe. This too much. Haujakunywa. Onja hiyo. Onja hiyo pombe. Kunywa kwanza hiyo niweke ingine mimi. Na nilijua. So kuna kitu.
Watauana. Ina sumu.
Bete sikunywi pombe. Wacha nichukue glasi yangu. Sikunywi, nimeogopa. Niweke. Oh, usiweke hapo. Nipe sasa nicheke.
Hawaaminiani.
Sasa unaniwekea unataka kuniua.
Shixma, much love. Thank you so much, Shixma.
Ile maji ilikuwa hapa iko wapi ndio hii?
Ndipo Kadama alipoamua kuingilia kati na kudai kwamba haiwezekani, haiwezekani. Pombe hii ambayo unataka kunipa kuniua, rafiki wewe hakikisha umeionja kabla. Kama unataka kuniua, kaburini utatangulia wewe. Mambo ni mengi, masaa ni machache, haraka sana. Baada ya mwanamke mwingine aitwaye Chinedu, yasemekana kwamba milioni 5 zimetolewa. Majirani amkeni, kumekucha. Mwanaume wake atoka Amerika na kuingia mjini Nairobi, huku milioni 5 imetolewa na maandalizi mbalimbali ya harusi yafanyika.